Kwamba chochote unachotaka kinayemwabudu ni Yesu. Sikiliza, kuna ufalme ni kama gundi, ni kama sumaku. Amen. Ufalme ni kama gundi, ni kama nini? Ni kama sumaku. Ukiubeba ufalme, vitu kawaida vinatakiwa viutumikie nini? Ufalme. Wafalme hutawala, huvitawala vitu, hutawala pesa, hutawala mali. Na wewe unatakiwa mwaka huu usiwe mjinga mjinga. Mahusiano yako na Yesu ndiyo kitu cha muhimu cha kutunza kuliko mboni ya jicho lako mwenyewe. Amen. Sikiliza, anasema vitu vyote hushikamana na yeye, vinashikamana nani? Na yeye. Tena viliumbwa kwa ajili yake yeye. Anasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nini? Ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Na jeshi la malaika litaamuliwa lije kwako. Itakuweko nguvu inayosukuma watu wakutumikie. Amjasoma Isaya anasema nitawaleta wafalme kwa njia usiyoijua, nitawaleta watu kwako walete mali kwa njia usiyoijua. Maana yake kuna mbingu zinaamuru watu, zinasukuma mioyo ya watu. Wako malaika Mungu anawaandaa kwa ajili yako ambao hawaonekani, ila mtu tu anakuta siku ameamka anakuwaza wewe tu, anawaza biashara yako tu, anawaza kile unachokifanya wewe tu, na akishika cha kufanya anasema nisipofanya na huyu ni kama sina raha. Kuna malaika wa Mungu ulimwengu wa roho, viumbe visivyoonekana ulimwengu wa roho vinampush yule mtu, vinamsukuma yule mtu kwamba peleka kwa fulani, nenda kafanye kazi na fulani, kazi hii mpe fulani, biashara ofisi hii tunataka akae fulani, ni huyu fulani akikaa tutakuwa na amani. Na hao malaika wapo. Ndio maana nasema vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu atakuinulia nafasi kwenye ofisi ambazo haustahili kuwepo hapo, kwa jina la Yesu. Kama Mungu aliinua nafasi kwa Yusufu ambaye hajasoma, hana taaluma ya serikali, alikuwa hajasoma hata shule vizuri, ilichotokea tu ni kwamba ni ndoto, kipawa cha Mungu, na Yusufu akatunza mahusiano na Mungu na mbingu zikamhudumia, malaika wakawa pamoja naye. Kwa Potifa akafanya vizuri, gerezani wakafanya vizuri, kwenye jengo la kifalme la Farao, malaika wale wakawasukuma wale watu, wakaanza kumwona Yusufu mzuri kuliko mtu mwingine yote. Sikia, tulio na Mungu ni wazuri ulimwengu wa roho. Tulio na Mungu tuna baraka, tulio na Mungu tunavutia, tulio na Mungu tuna neema, tulio na Mungu tunaweza kusababisha matokeo ya ajabu. Tulio na Mungu moyoni mwetu, ambao hatujajichanganya, ambao tumembeba Yesu kwa uvumilivu katika vipindi vigumu, tunakwenda kutokeza mwaka 26. Lazima tutokeze kwa jina la Yesu. Sikia neno la Bwana, viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana viko kwa ajili ya kumtumikia Yesu, na Yesu yuko ndani yako wewe. Kwa hiyo Yesu ili atumikiwe ni wewe utumikiwe, Yesu ili apendeze ni wewe upendeze, Yesu ili abarikiwe ni wewe ubarikiwe, Yesu ili afurahi ni wewe ufurahi. Haleluya, haleluya. Sikia mwana wa Mungu, mimi yani natamani nielewe. Kuna vitu sisi hatuvielewi, ndio maana tunateseka na Ukristo. Ukristo unaonekana kama mtu ukiokoka ni tabu. Ni kwamba hatujui kanuni, ni kwamba hatujui sheria ya kiroho, ni kwamba sisi hapa ili tufanikiwe tunahitaji mahusiano mazuri na Yesu, kwa sababu hawatutumikii sisi, wanamtumikia tuliyembeba ndani yetu. Kwa sababu nini? Vitu vyote vinamwabudu aliye ndani yetu, havikuabudu wewe, vinamwabudu aliyembeba. Yesu wako ndio thamani yako, Yesu wako ndio ushindi wako, Yesu wako ndio muujiza wako, Yesu wako ndio mfunguo wako, Yesu wako ndio ufunguo wako. Narudia tena, mwaka huu chochote unachotaka mbebe Yesu vizuri. Amua kuokoka na uamue kuokoka kweli kweli. Hatukwambii kwamba magumu hayatakuja, tunakwambia magumu yapo. Tunabeba msalaba wetu ndani ya hayo magumu, tunasema Yesu, tutendeje ubaya utu kwa kukose wewe? Sisi hatuko tayari kukukosa Mungu tukapoteza tunu ya thamani.